Mwitikio, tumetembea vituo almost kama vinne ambapo mwitikio wake ni mkubwa sana, na niwaombe sasa watu wote nchi nzima wajiandikisha kwa mikoa hii 16 ya Tanzania bara huku na ile mitano ya upande wa Tanzania Zanzibar, kwamba tuna siku moja tu ya kesho kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Ukikosa siku ya kesho basi utasubiri mpaka mwaka 2028 20 ngapi huko, Mungu akitujalia kufika salama. Lakini mbali ya zoezi la uboreshaji, nimehamasisha watu kwanza, lingine ni kuweka daftari la awali wazi ili watu waweze kukagua daftari ile. Mtu yoyote anaruhusiwa kukagua daftari. Ndio maana Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeweka daftari la awali kwenye kila kituo ambacho Mtanzania ajiandikisha kupiga kura pale. Na tunaweka pale baada mbali ya kulikagua, lakini pili waisaidie sasa kuwataarifu, kuitaarifu tume kwa wale ambao wamepoteza sifa za kwenda kwenye daftari. Moja wapo ni pengine mtu amefariki, watupe taarifa tuweze kutoa tangazo na tuweze kumfuta kwenye daftari. Kuna mtu pengine ameshahama nchi na kupata uraia wa nchi nyingine, au pengine ameshapata changamoto ya kufungwa gerezani zaidi ya miezi 6, au pengine amehukumiwa kifungo cha adhabu ya kifo, au pengine amepata tatizo la afya ya akili amethibitishwa kidaktari. Hao ni watu ambao wana sifa zingine zote naweza kumuona mtu kwenye daftari. Kwa hiyo niwahamasishe wananchi wa jiji la Dodoma na mikoa yote ambayo daftari inaboreshwa pamoja na upande wa Tanzania Zanzibar. Jamani, tuna siku moja ya kesho. Ukikosa siku ya kesho basi na hatuongezi siku kwa kweli. Kwa hiyo niombe wa Tanzania kwa muda uliobakia kwenda kufunga kikao, kufunga kituo saa 12, lakini na kesho pia wafike mapema tuweze kutulia na kuweza kujiandikisha. Changamoto moja ambayo nimeiona kwenye kituo kimoja, kuna mwananchi hajui kabisa majina yake anayaandikaje. Sasa hii ni hatari sana, inaweza kumsababisha mtu akakosa hata haki zake. Sasa tuwe makini kwa kutunza majina ambayo tumejiandikisha. Hakumbuki jina lake ameandika kwenye karatasi, kwenye kitambulisho cha NIDA jina gani? Hakumbuki amejiandikisha jina lake lingine kwenye kitambulisho cha mpiga kura ambacho anabadilisha pale. Manake hii sasa tunakupa kadi. Tukikupa kadi maana inawezekana ukawa na kadi mbili. Ni kosa kumiliki kadi zaidi ya moja mpiga kura. Kwa hiyo niwaambie Watanzania wote wale wanaokuja kwenye vituo wakisema wamepoteza kadi za kupiga kura, basi wathibitike kwa kupoteza kadi ya kupiga kura, kwa sababu wanajaza fomu ambayo ni tamko la kusema sina kadi nyingine. Kwa hiyo ukikutana na kadi ya mpiga kura basi ni kosa la kisheria, na ukikutana nayo unaweza ukafungwa si chini ya miezi, sio chini ya zaidi ya miezi 6 na sio zaidi chini ya miaka 2, au huwa kifaini isiyopungua shilingi 100,000 na sio shilingi 300,000 au vyote viwili. Kwa hiyo hilo ni kosa ambalo linaweza likasababishia. Kingine ni